Mwili wangu ni hekalu la Mungu na Roho wa Bwana anakaa ndani mwangu.
Munda mu mubiri gwange ye yeekaalu ya Mukama, n'omwoyo wa Katonda abeera munda mu nze.
Kwenye madhabahu ambayo Roho amekaa, hapo ndo mimi huwa natoa.
Ku kyoto Katonda mw'atudde, awo empeererawo.
Nikishatoa hapo, maana ananitawala na vyote nilivyo navyo ndiye anatawala.
Awo bwe mmala okuwaayo awo, kubanga anfuga ye yeetoolodde, ne byonna ye y'abifuga.
Chenye anahitaji chochote yuko hapa.
Kye yeetaaga kyonna kiri wano.
Sitaki uniambie, usiniambie kuhusu kutoa.
Saagala oŋŋambe, tombuulira ebikwatagana n'okuwaayo.
Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Tutegeera abooluganda ebikwatagana n'okuwaayo.
Kuhusu kutoa, kama hili ni hekalu la Mungu, Roho wa Mungu anakaa hapa.
Bw'obanga eno yeekaalu ya Mukama, omwoyo wa Mukama atuula muno.
Paulo anasema sasa mtu atoe kila amekusudia moyoni mwake.
Pawulo agamba omuntu aweeyo ng'omwoyo bw'amugamba munda mu mutima gwe.
Moyoni mwenye amekaa ni nani?
Atudde mwoyo y'ani?
Roho Mtakatifu.
Ye Mwoyo Mutukuvu. Kati ky'akugamba okukola ky'oba okola.
Ndio sababu sitoi.
Ky'ova nze siwaayo buli kaseera bwe ntyo nga taŋŋambye.
Bwana Yesu asifiwe. Okay, sikiliza.
Wuliriza,
Nabii wa uongo atakwambia pokea gari,
bannabbi b'obulimba ajja kugamba twala emmotoka,
na hakwambii chenye unafaa kutumia na hilo gari.
naye takugamba kiki ky'osaanidde okukozesa emmotoka eyo.
Ana alipoomba Mungu alisema, ukinipa mtoto.
Anna bwe yasaba Katonda yagamba, bw'ompa omwana nange ngenda kuwaayo.
Nabii wa uongo akiniambia mimi nipokee gari, namuuliza nifanyie nini?
Nabbi w'obulimba bw'agamba nfuna mmotoka, mubuuza nkozese ki?
Turudi, wacha turudi huku.
Tudde eno,
So umeelewa?
otegedde.
Ukisoma Matendo ya Mitume 17:24 ukielekea kuishi, au hatumikiwi na mikono ya wanadamu.
Bw'osoma Ebikolwa by'Abatume 17:24,
Inasema au hatumikiwi na vitu vya wanadamu, ni kana kwamba anahitaji chochote.
ye takozesebwa bintu by'abantu eby'omu mikono gy'abantu nti nobeewo oba waliwo kye yeetaaga.
Mungu hawezi kula 10,000 zako.
Katonda tayinza kutwala ssente ze 10,000.
Mungu anakuhitaji wewe na vyote ulivyo navyo.
Katonda ye ayagala gwe na byonna by'oli nabyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Naona Musa anamwambia Farao,
Olaba Musa agamba Falaawo,
anasema tutakwenda na kila kitu,
agamba Falaawo nti ffe tujja genda na buli kintu kyonna kye tulina,
kila kitu kitatumika kumtumikia, tutatumia kumtumikia Mungu.
era buli kintu kyonna kye tugenda nakyo tugenda kumuweereza Katonda waffe.
Sikiliza watumishi, mimi sikuwa na tamaa ya gari.
Wuliriza abooluganda, nze nali sirina mulugube gwa mmotoka.
Ilipofika wakati wa safari kama za kuja huku,
Bwe zituuka akadde ng'ak'okujja eno,
Mungu akasema, na utatembeaje hizi safari zote?
Katonda n'agamba, naye onaatambula otya eŋŋendo zino zonna?
Wewe mwenyewe unajua.
Ne ŋŋamba, gw'omanyi byonna.
Na usinipe, na nitolea Mungu Mungu, tafadhali usinipe gari bila mafuta.
Ne ŋŋamba, Katonda tompa mmotoka awatali amafuta.
Hakuna siku naonekana kwa barabara na mtungi naenda, gari imezimia pale.
Sigendangako n'akaleku oba n'ekidomola kyonna nti n'emmotoka ekomye awantu amafuta gaweddemu, ne ŋŋenda nti notambule
Gari ni lake,
Mmotoka yiye,
kila kitu ni chake.
buli kintu kikye,
His will, his will, his will.
byonna okwagala kwe kiddaabwe.
Mimi sijawahi uza kuku nyumbani ati niende nifanye
Sinnaba kutundako nkoko nti no ŋŋende ngule amafuta g'emmotoka
wala kuuza chochote.
oba kutunda kyonna.
Kazi ni yake, gari ni lake, kila kitu ni chake.
Mulimu gugwe, mmotoka yiye, buli kintu kyonna kikye.
Akihitaji wakati wowote
Bw'akyagala mu kaseera konna ng'amuwa.
anampea. So umeelewa mtumishi wa Mungu?
Otegeere muganda wange,
Umeelewa watumishi wa Mungu?
tuli bumu abooluganda.
Hekalu hili la Walawi, sehemu hii.
Eyeekaalu eno n'Abaleevi wano,
Okay, ndio sababu unaona saa hii mchungaji hata akifanya dhambi kule nje,
ky'ova olaba omusumba bw'akola eri ekibi,
akija tu anaingia na anaketi hapa.
bw'akola ekibi avaayo buvi eyo n'ajja n'atuula ku katuuti kuno.
Hekalu la zamani,
Naye eyeekaalu ey'edda,
hekalu ambalo Musa alitengeneza,
eyeekaalu Musa gye yatereeza, Bayibuli egamba
Biblia inasema wakati uwepo wa Mungu sasa ulishuka hapo,
okubeerawo kwa Mukama bwe kwali nga kumaze okukka wano,
makuhani walikuwa wanaombea huku.
Bakuzzaayo lwakusitula omugugu.
As much as tunasema Mungu ni mwema,
Tetugamba Katonda ye mulungi,
mkosee ndio uone sura yake ya pili.
naye kolayo ensobi olyoke olabe face ya Katonda ey'okubiri.
Anaitwa consuming fire.
Ayitibwa omuliro ogwokya.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Umeelewa sasa, watumishi wa Mungu?
Otegedde kakano.
Sheria ilikuwa inahitaji kitu kama hiki
Amateeka gaali gaagala ekintu nga kino n'Omuleevi.
na Mlawi. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Saa hii hili
Naye kati kino
sio kanisa.
si kanisa,
Hili ni jengo
kino kizimbe
la kutufunika tusinyeshewe na jua lisitupige.
erutubikako akasana kaleme otwokya n'enkuba okutukuba.
Ndio maana tunaweza fungua shule ndani. We kanisa ingefunika kanisa hekalu la zamani.
Kyova tuyinza okuteeka wano essomero, ekkanisa ey'edda,
Afadhali pastor aliweka shule huko.
naye musumba kirungi yateeka essomero wano.
Lakini hata Kenya kanisa za siku hizi, si ukikuwa na kanisa kama hili lazima nursery ikuwe ndani.
Aha, eyo e Kenya bw'obeera n'ekkanisa eyenkana wano oteekamu nursery, somero.
Hekalu, Biblia inasema mwenye dhambi alikuwa anakuja na chombo chake cha kutolea sadaka
Eyeekaalu, Bayibuli egamba omukozi w'ebibi yali ajja ng'alina ekintu kye ekyokusasulira ebibi bye, n'awa kabona wali ku mulyango.
na anapea kuhani. Yesu Kristo anasema
Yesu Kristo yatugamba, ŋŋenda kumenya
nitalivunja na nitajenga langu.
kino, ŋŋenda kimenya mu lunaku lumu.
Kwa nini anasema hivyo?
Lwaki ayogera bw'atyo?
Alikuwa anamaanisha kwa sababu ukuhani mpya unakuja, sheria inabadilika na sehemu ya ibada pia inabadilika.
Yali ategeeza olw'okubanga obwakabona obupya n'amateeka gakyuka, n'okusinza kugenda kyuka.
Sheria ya Walawi ilituhitaji tuwe na sehemu kama hii na madhabahu na vitu vyote.
Etteeka ly'Abaleevi yali ayagala tubeere na kino n'akatuuti n'ebintu byonna.
Hebu niwaulize, kuna kanisa lenye liko na vitu hivyo vyenye Biblia imetaja?
Waliwo ekkanisa erina ebintu ebyo Bayibuli byeyogerako?
Lazima meza ya nani?
Emmeeza, essanduuku y'endagaano eteekwa okubeerawo wano.
Sanduku la agano iwe hapo.
Amateeka, amayinja abiri agalina amateeka 10 gabeere awo.
Sheria, mana, fimbo ya Haruni.
Omuggo gwa Alooni oteekewo n'emigaati ezitazimbulukuswa gibeere awo. Ekateni 50 gabeereko.
Inua mkono kama uko na hivyo vitu kwa kanisa yako.
Bameka abalina ebintu ebyo ku yeekaalu yo gy'osinzizaamu?
Kama hauna, hiyo nyumba unayojenga hiyo
Bw'obanga tobirina, eyo ekizimbe ky'oteekawo ekyo,
ni kuwazuia tu jua lisiwachome.
ekyo kituziyiza buziyize akasana kaleme twokya n'enkuba otukuba.
Uwepo wa Mungu sasa uko hapa.
Okubeerawo kwa Mukama kubeera munda mu gwe mwennyini.
Bora uwe msafi, uwe mtakatifu.
Kasita obeera ng'oli mutuukirivu nga tolinaako kibi.
Umeelewana, watumishi wa Mungu?
Tutegeera abooluganda.
Ndio maana ukiwa na pesa zako usilazimishwe na mtu.
Ky'ova olaba obeera ne ssente zo, omuntu taleme okukaka.
Biblia inasema mtu asikulazimishe wala kukusukuma.
Bayibuli egamba omuntu takukaka wadde okusindiikiriza.
Peleka hapa
Twala wano
uone anasema nini.
owulire agamba ki.
Ukisikia vile anasema, basi utabarikiwa.
Bw'owulira ky'agamba, kati onaaweebwa omukisa.
Ukitoa vile yeye amesema, utabarikiwa.
Bw'owaayo nga bw'akulagira, onaaweebwa omukisa.
Ukitoa vile mwenye amekaa hapa amesema,
Naye bw'owaayo kubanga ono atudde wano akulagidde, ojja kukolimirwa.
utalaaniwa. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
So kila mtu amejua kwamba anatembea na madhabahu.
Waliwo buli kimu ategedde ng'atambula n'ekyoto kya Mukama oba akatuuti ka Katonda.
Uko na madhabahu?
Olina akatuuti ka Mukama?
Ni safi?
Kalungi, kali bulungi, katukuvu.
Ni safi? Uko na madhabahu?
Olina akatuuti ka Mukama?
Kako sawa?
Kali okay?
Nani mwingine ako na madhabahu?
Ani omulala alina akatuuti?
Wote tuko nayo.
Ffenna tulina obutuuti bwa Mukama.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Wakati huo
Kaseera ako
ilikuwa mwenye anakaa hapo ndiye anakufia dhambi za hawa.
kyali era abeera awo ye yali afiirira ebibi by'abano.
Ilikuwa
Omuguwa ku kigere n'akalege.
So unaenda roho hii radhi, lakini mwili.
Ogenda. Omwoyo guli bulungi naye omubiri
Bwana Yesu asifiwe.
genda nga weeraliikirire n'afa n'afa.
Sasa hivi sio mtu mmoja kwa ajili ya wengine,
Kati kaakano si muntu omu ku lwa bonna,
maana alikufa tayari mmoja, Kristo Yesu, kwa ajili yetu sisi wote.
kubanga omu yekka yafa, Yesu Kristo, ku lwaffe ffenna.
Na huyo mmoja aliyekufa kwa ajili yetu ndiye anarudi kuhukumu kila mmoja mmoja, wewe,
Oyo eyafa ku lwaffe y'agenda okukoma okusalira buli kinoomu omusango, buli omu.
kila mtu. Sasa sijui mtakwepa aje.
Simanyi oba onaahepa otya, onaawetawo otya.
Uwe mchungaji, uwe askofu,
Obeere musumba, obeere mulabirizi,
hukumu inatuhusu.
omusango guli ku ffe ffenna.
Hakuna cha mchungaji kusimama mbinguni ati
Tewali musumba kuyimirira mu ggulu nti abantu b'ekkanisa yange baliwa?
watu wa kanisa langu wako wapi? Kanisa ni la Kristo.
Njagala ekkanisa ya Kristo, si liryo.
Tunaelewana?
Muwulidde?
Hiyo siku wewe na watu wako mtaenda kila mtu mmoja mmoja.
Era gwe n'abantu bo muligenda omu omu. Tewali byagamba bantu bange.
Tunaelewana? Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Yesu yeebazibwe.
Saa hii mtu anatoa vile amekusudia ndani ya moyo wake.
Buli kinoomu awaayo nga Katonda bw'amulumiriza mu mutima gwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Kutoa sehemu yoyote ya ibada.
Okuwaayo mu kaseera konna ak'obuweereza.
Ndio maana Kristo anaambia yule mama Msamaria,
Ky'ova olaba Yesu agamba omukyala ono Omusamaliya kino akadde kajja,
anasema saa yaja, na anamaanisha imebaki tu kidogo,
ate ng'ategeeza nga wasigaddeyo akaseera katono,
wakati mimi ninakufa na kutoa damu yangu,
mu kaseera ke ŋŋenda okufa mpeeyo omusaayi gwange,
waabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli.
abanaasinza mazima banaasinza Katonda munda mu mitima gyabwe ne mu mazima.
Na akamwambia yule mama, nyinyi wa Samaria mnaoabudu milimani hamjui mnachokiabudu, na hata wale wanaoenda Yerusalemu sasa sio kuabudu kwa Yerusalemu wala milimani.
Agamba bw'ati omukyala ono, Abasamaliya abagenda ku nsozi temumanyi kye musinza. Abali abagenda e Yerusaalemi, Aa, temugenda sinza mu Yerusaalemi nate.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Tutegeera abooluganda,
Ndio maana anaitwa Emmanuel.
kyavudde ayitibwa Emmanuel.
Emmanuel alileta Mungu kwetu,
Emmanuel yaleeta Katonda mu ffe.
yaani inaitwa Mungu pamoja nasi.
Katonda ali wamu naffe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amiina.
So ndio maana
Ky'ova olaba
chochote chenye unafanya.
kyonna ky'okola,
Okay, hebu tumalize hili kwanza.
katumalize kino.
Sheria ilihitaji jengo na kila kitu kama hiki,
Amateeka gayagala ekizimbe n'ebintu ng'ebyo n'olunaku olw'okusisinkana
na siku ya kukutana inaitwa Sabat
luyitibwa Saabiiti oba Saabiiti.
ama inaitwa Sabato. Ndio maana wale ambao hawajafunguliwa kutoka kwa sheria
Ky'oba olaba bali abataasibulwa okuva mu mateeka,
bado wanang'ang'ana na kusema sisi ni wa Jumamosi
ky'ova bagamba ffe tuli ba Seventh, ffe Lwamukaaga, ffe bantu, era ffe ba Lwakutaano.
na sisi ni wa Jumapili na sisi ni wa Ijumaa. Kristo ndani mwangu, Roho Mtakatifu ndani mwangu amenivalisha vazi la haki,
Yesu munda mu ffe, ye Omwoyo Omutukuvu munda mu nze, ampadde ekyambalo eky'amazima, ampadde obutuukirivu.
amenipea utakatifu. Inamaanisha sio kuwa mtakatifu Jumapili peke yake.
Si kubeera mutuukirivu lwa Sande, ye abeera mu nze,
Yeye yuko ndani mwangu na yeye ni Bwana wa Sabato.
ate ye kabaka wa Saabiiti,
Kwa hivyo Sabato kwangu ni kila siku.
era Saabiiti mu nze buli lunaku.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Wale wa kuokoka Jumapili na Jumamosi peke yake na kumba, mimi siwezi kutana mtu sisi wa Jumamosi ndio tunajua, sisi wa Jumamosi ndio tunajua ukweli.
Abo abalokoka ku Sande naye nga olwa Bbalaza. Ffe ab'olwomukaaga fe abamanyi amazima.
Toa hapa huo upumbavu.
Jjayo obusiru bwo wano.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Haleluya.
Haleluya.
Toa hapa huo upumbavu wa kuvutana kuhusu Jumapili.
Jjayo obusiru bwo obwawo okusigangana lwa Sande lwalwomukaaga, lwa Sande lwalwomukaaga.
We worship God on Sunday.
Fe lwa Sande.
So we are better than those who worship God on Saturday.
Ffe tuli ba Sande, tusinga abo abasaba Olwomukaaga.
We are, okay, our team worships God on
Yesu yeebazibwe.
24/7.
24 buli kadde.
Ukiabudu roho katika Bwana katika roho na kweli,
Osinza Katonda mazima ne mu buzima.
ibada ni masaa 24 kila wakati.
Okusinza kwa buli kaseera konna.
Kwenye kukula, hii ni ibada.
Ne mu kulya, eno bw'olya kubeera buweereza.
Kristo, huu ni mwili wako na hii ni damu yako.
Yesu guno mubiri gwo era gano musaayi gwo.
Nakula ili mwili wako uliovunjwa ulivunjwa ili huu wangu uwe na afya.
Ndya nze omubiri ogwamenyekamenyeka ogwamenyekamenyeka ogwo mulamu.
Hii damu ninayokunywa nakunywa kwa ajili ya kuoshwa dhambi zangu.
Guno genywa omusaayi nywa okunaaza mu bibi byange.
Ninafanya hivi kwa kukumbuka kile ulichokifanya msalabani.
Nkola kino okujjukira kiri kye wakola ku musalaba.
Chakula, kwenye kutembea, kila kitu
Emmere n'okutambula, buli kyonna obuweereza, buweereza.
ni ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Umeelewana watumishi wa Mungu?
Tutegeerekesa abooluganda.
Sasa kutoa, mtu anatoa vile amekusudia ndani mwake.
Kati okuwaayo, omuntu aweeyo nga Mukama bamulumiriza munda ye.
Umeelewana watumishi wa Mungu?
Muwulira abooluganda, waliwo ekibuuzo ekigenda okujja.
Kuna swali litajitokeza. Mtumishi atauliza, Paulo anasema kuhusu kanisa lililoko Korintho
Omuntu ajja kubuuza, Katonda ayogera ku kanisa ey'e Kkolinso n'ekkanisa y'e Galatiya.
na kanisa lililoko Galatia. Biblia inasema kwamba, hebu tuone Kristo Paulo anaposema kuhusu kanisa,
Bayibuli egamba, katulabe Pawulo ng'ayogera ku kanisa.
anataja kuhusu hili jengo
Ayogera ku kizimbe kino
au anataja kitu kingine?
oba waliwo ky'ayogerako?
Wakorintho wa kwanza,
Bakolinso ekisooka,
tuanze 1,
tutandike essuula esooka,
tuanzie tu tena.
tutandikire ne ku lunyiriri olusooka.
Paulo kwa mtume wa Yesu Kristo
Mtume wa Yesu Kristo
Omutume wa Yesu Kristo
kwa mapenzi ya Mungu na Sosthene ndugu yetu,
kwa mapenzi ya Mungu.
olw'okwagala kwa Kristo era olwa Katonda.
kwa kanisa la Mungu lililoko Korintho,
Sikiliza kanisa la Mungu characteristic.
Wulira ekkanisa ya Katonda.
wale waliotakaswa,
Sikiliza, kanisa
Agamba ekkanisa eyitibwa watukuzibwa, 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 bonna tuzze wamu.
linaitwa umetakaswa, ametakaswa, ametakaswa, wote tumekuja pamoja, na hilo ndilo kanisa Kristo anakuja kunyakua.
Eyo ye kanisa Kristo gy'agenda okutwala, si kizimbe,
Haina jina.
terina linnya.
Tunaelewana watumishi?
Mutegedde?
walioitwa wawe watakatifu,
Waliitwa wawe watakatifu.
Abaayitibwa okubeera abatuukirivu. Owuliddewo Deliverance Church? Owuliddewo ekkanisa ya Katonda?
Kanisa la Bwana, kanisa la Mungu inamaanisha sio hili.
Ekkanisa ya Mukama, ekkanisa ya Katonda kitegeeza si kyekyo.
Wale waliotakaswa na wakaitwa wawe watakatifu wanaishi kumngojea Bwana.
Bali abaatukuzibwa, abaayitibwa okubeera abatuukirivu, balindiridde Mukama.
Ndio maana jina la kanisa langu mimi nimesahau, najua tu kanisa la Mungu.
Ekkanisa yo nze siyimanyi, naye nze manyi ekkanisa ya Katonda.
Inamaanisha nakujua wewe, najua huyu na najua huyu, hii sijui.
Manyi ggwe, manyi oli, manyi n'ono. Eno sigimanyi.
Maana kanisa
Kubanga ekkanisa
hili kanisa
eno
Kristo aliweka gurudumu,
Yesu yateekako emipiira,
akaliwekamo pumzi
n'aliteekamu omukka,
na akalipea mambo ya kushiriki na wengine.
n'awa ekkanisa eno ebigambo eby'okwogera n'abalala. Etegeeza ekkanisa etambula.
pamoja na wote wanaoliitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali, Bwana wao na wetu.
Amen.
Amen.
Tuko sawa watumishi wa Mungu?
Tuli wamu abooluganda.
Haleluya.
Haleluya.
Kwa hivyo ukisikia mtu anasema naenda kwa kanisa,
Lwekyo bw'owulira omuntu ng'agamba ngenda mu kkanisa,
I'm going to church.
ngenda mu kkanisa,
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Nasema mimi ni kanisa.
Gamba nze Naye tebagate kubanga gwe kkanisa.
Kama itafaa niongeze going,
Obanga waliwo kye njagala kwongerako,
then I'm going to be a church.
ŋŋenda kubeera kkanisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Kama itafaa iwe kwa statement na niongeze neno going.
Ne nyongerako ekigambo ŋŋenda.
Sasa haitakuwa naenda kwa kanisa, ni naenda kuwa.
Sigamba kino ŋŋenda mu kkanisa, naye ŋŋenda kubeera kkanisa.
Ili ninapopita mahali watu waseme hii ni kanisa gani?
Bwe mpita awantu, eno kkanisa ki?
Acha tuende na wewe hivi. Yesu alikuwa kanisa headquarter. Yesu alikuwa headquarter yetu.
Yesu ye headquarter yaffe.
Nini kilifanyika?
Kiki ekyabaawo?
Biblia inasema akaenda Kapernaumu na akafanya hivi.
N'agenda e Kaperunawumu, n'akola bw'ati.
Na alipotoka watu wakaona hakuna kingine cha kufuata,
Bwe yavaawo, abantu bagamba tewali kirala kyagoberera, tugoberere ekkanisa eyo gye bayita Yesu.
ni hii kanisa. So kama crusade
Kubanga crusade tuzikola
tunafanya ili tuelekeze watu kwa kanisa tunazofanya nazo.
nga tugamba abantu mugende mu makanisa gange ge tukola nago.
Ukifanya crusade, elekeza watu kwa Kristo, au watu hao waige tabia zako vile wewe unaiga Kristo.
Bw'okola crusade, abantu balage Kristo. Abantu abo bayige empisa yo nga naawe bw'oyiga eza Kristo.
Haya, swali tena, mtumishi wa Mungu alikuwa na swali.
Ekibuuzo, tudde mu Bakkolinso essuula ekyokubiri essuula eri 6, essuula ey'omwenda.
Wakorintho wa pili sura ya 9.